Mwanamke, kitu gani unakuja kunifanyia mimi hivi? Yaani kiasi kwamba unaanza kuniaibisha kabisa. Unalala na rafiki yangu, kitanda changu, nyumba yangu, unaleta mwanamke. Sio mara moja kusikia hili jambo. Nilianza kusikia muda. Leo ilikuwa ni mbaki siku tu ya kudhibitisha. Sikia. Sitaki hata ujitetee. Kwa hiki ulichokifanya, siwezi nikaendelea na mwanamke mwenye tabia kama hii. Sasa basi, chukua kila kitu chako, chukua kila kitu chako ulichokuja nacho hapa, uondoke. Sitaki ujitetee. Poa, sikia. Chukua kila kitu chako uondoke. Changamka! Siwezi kuwa na mwanamke mwenye tabia kama yako hivi. Wewe, hiyo nguo yangu unapeleka wapi? Rudisha, rudisha nguo yangu. Chukua chako tu, ondoka. Ondoka!
Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu, uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa. Ah.
Mwenyekiti,
Ndio.
mimi nimeitika wito wako. Nilikuwa na kazi kule, lakini nikaona ni vema zaidi nisikilize
Ndio. Ndio.
na niweze kutii wito wa mwenyekiti wangu ambaye ndio kiongozi wangu wa kijiji.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa sielewi dhumuni lako kwa sababu imekuwa ghafla kuniita no, na sio kawaida.
Ndio.
Yeah.
Nikushukuru kwanza umefika kwa wakati. Umefanya jambo zuri sana kwa kuwa mwenyekiti wako nimekupigia simu na umefika kwa wakati mzuri. Rafiki yako Mr. Dura ametoka hapa muda sio mrefu. Amekuja na malalamiko. Anasema kwamba amekukuta wewe na mke wake chumbani.
Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu,
Baby, na mimi nikwambie tu neno zuri ambayo itabaki kwenye kumbukumbu ya mahusiano yetu. Yaani kiufupi tu, wewe ni mzuri. Ya, na enjoy kuwa na wewe. Kwa mimi naamini hata siku moja rafiki yangu akikuacha tu, una nafasi kubwa kwangu. Sio utakaribia uwanja ni wako.
Ya kweli unaozungumza?
Ya, sikuongopei, namaanisha.
Basi poa.
Elia,
Naam.
wewe ni mwananchi wangu na kufahamu.
Ndio.
Hizo taarifa nilizoziambiwa ni za kweli?
Unajua mwenyekiti,
Ndio.
sio hayo, sio mimi naona sio mambo sahihi hayo ya kuongelea. Mimi naona tungeongea tu mambo mengine kwa sababu sio mambo mazuri hata ya kuongea hapa, ni ya uchungu.
Nadhani hata uongeaji wako unathibitisha kwamba hizo taarifa ni za kweli. Hivyo basi, mimi kwa kuwa kijiji changu nakipenda, siwezi kukiangamiza kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa sababu hiyo sasa, Mr. Dura amesema hivi, uhame ndani ya kijiji hiki. Na mimi kama mwenyekiti nasema hivi, leo hii utoke uondoke.
ndani ya kijiji hiki. Nadhani umenielewa kijana.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Leo leo nataka uondoke. Ikifika jioni nikipiga simu nisikie haumo ndani ya kijiji changu.
Uchungu wa
Halo dada. Habari za huko? Ah, ni nzuri tu. Sasa nilikuwa nahitaji ombi lako moja hapa kwa sababu nimepata kazi nje ya nchi. Sasa unajua hapa sina mke, nilihitaji uje ukae hapa kwangu. Kwa ni vyema ufike leo. Ya muda huu huu nahitaji uwahi kwa sababu nimepigiwa simu ya dharura, inabidi niwahi na mimi kule. Ya, lakini pia maelekezo ya pikipiki yangu nitamwachia rafiki yangu. Ya wewe ukifika tu maelekezo yote utayakuta hapa, nadhani kila kitu kiko sawa, utakuwa unapewa pesa ya kila siku. Ya kuhusu chakula kila nini, kila kitu pikipiki itakuwa inawatunza kwa sababu atakuwa akiwapa rejesho ya kila siku. Ya usichelewe. Okay dada.
Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu, uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa, ah, uchungu wa ndoa. Ah, oh.
Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi.